Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waheshimiwa wabunge, mmezungumza wengi. Nianze na rafiki yangu hapa Bubali. Amri yangu niliyoitoa nilitoa kwa mujibu wa sheria Mchinga. Lile eneo nataka wasikie wote ni eneo la serikali. Zile ekari zote zilizochukuliwa na kampuni ile iliyochukua kuzunguka Bahari Hindi, lote ni eneo la serikali. Walichukua kinyume cha sheria, na nilikwenda na viongozi wote, walitoa hati kinyume cha sheria. Kama kuna mazungumzo na migongano inafanyika huko, haiwezekani. Mimi nimeshatoa amri, na amri sio yangu, ni ya kisheria. Hili ni eneo la serikali na lazima walipange kwa mujibu wa sheria, na nilitangaza siku ile walipandishe hadhi, kwa sababu walianza kutoa hati kabla eneo lenyewe likiwa kwenye hadhi ya vijiji. Kwa hiyo hili hatubabaishani ndani ya serikali. Mimi ndio nimepewa jukumu hili na Mheshimiwa Rais, namsaidia kufanya jambo hili, na zile zahanati zitafunguliwa. Vinginevyo anayetaka azibomoe, azijenge, akazijenge huko alikotaka. Zile zahanati zimejengwa kwenye ardhi yenu. Kwanza nashangaa mnasubiri nyinyi kufunguliwa na nani? Nani awafungulie? Ziko kwenu. Nani anawafungulia? Kufuli gani hizo zimewekwa? Mwambieni azichimbe azitoe. Nani alimpa kibali cha kujenga? Hakuna makubaliano. Kwa hiyo mimi nasema hilo la zahanati si langu, lakini ardhi ile haitoki. Na nimewasikiliza vizuri Mheshimiwa Bubali na ishu zenu za mipaka, Mheshimiwa Mchauka na Mafuta. Nyinyi mnatoka mkoa wa Lindi na Mtwara. Nilikuwa nimepanga, sasa mmenipa nguvu. Nitatembelea mkoa wa Mtwara na Lindi. Nitarudi tena pale mjini Mtwara ili nione huyu mtapeli huyu kama anaendelea kunyanyasa, maana sehemu nyingi nimemkaba. Huyo huyo ndio amehusika na huku Lindi, huyo huyo ndio Mtwara. Anatafuta watu wa Dar es Salaam, anakwenda kuchukua ardhi Mtwara, kana kwamba Mtwara hawapo. Nitakuja Mtwara, nitakuja Lindi, nitakuja na Newala kwa rafiki yangu Rashid. Kule nako ule mpaka kati ya Masasi na Newala tutakuja, tutazungumza huko kwenye site. Tutakuja tutaelewana. Ni kweli baadhi ya watendaji wa ardhi kwa siku za nyuma walikuwa sio waaminifu. Tunapowatuma kwenda kurekebisha mipaka, wanarekebisha mipaka kutokana na eneo, wale wajanja wanaowapa fungu, basi mpaka unahamia huko. Tumejifunza juzi kwenye mpaka wa Kilindi na Kiteto, zaidi ya kilomita 15,000 zilikuwa zimehama. GN inaeleza watu waende kaskazini mashariki, kaskazini mashariki, wenyewe wanakwenda magharibi bila sababu. Lakini sasa kutokana na nidhamu iliyowekwa na Dr. John Pombe Magufuli, hakuna mtumishi anaweza kula hela tena. Kwa hiyo sasa hivi mjue kila palipoandikwa GN tutarekebisha kwa mujibu wa maandishi ya GN, unless wananchi wakubaliane upya. Maana inawezekana GN na yenyewe imepitwa na wakati, lakini mkikubaliana sisi tunakuja kuiandika tena GN. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie kwamba sasa hivi utumishi umebadilika wa umma, watu wana nidhamu. Tutakuja kurekebisha hiyo mipaka ya Masasi na Newala na wananchi, maeneo yote ambayo yana migogoro ya mipaka tutapitia, na mingine tumeshaiandika kama ile ya Makambako, Njombe na Mufindi, rafiki yangu Kigola amesema, na mingine tuliyoandika tutakuja kuishughulikia ili angalau watu wakae vizuri. Lakini nashukuru Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI naye ametoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa wahakikishe kwamba mipaka ya vijiji na vijiji migogoro yao wanaimaliza, kwa sababu iko ndani ya uwezo wao. Alishaandika siku nyingi na nadhani hili wanalitekeleza. Maana haiwezi kuwa wanasubiri mawaziri waende huko kushughulikia mipaka ya vijiji na vijiji wakati GN wanazo na mipaka hii ilibuniwa na wilaya zao. Kwa hiyo nawaomba waheshimiwa wakuu wa mikoa wasimamie ukamilishaji wa utatuzi wa migogoro ya vijiji na vijiji kwa sababu yako ndani ya uwezo wao. Mheshimiwa Mwakasaka, ni kweli Tabora kuna migogoro mingi, wajanja walishaiharibu pale siku nyingi. Nimekuja mimi mara mbili, amekuja naibu wangu, lakini tutakuja tena. Tunajua si tatizo la Tabora, viongozi wengi wameshiriki katika kuharibu mipango miji na kudhulumu watu, sio Tabora, sehemu nyingi. Baadhi ya viongozi hata sisi wa kisiasa, madiwani, wakati mwingine watu tunagombea kwa ajili ya viwanja. Kwa hiyo kila mji umekwisha, umeshapangwa, lakini umeingia kwenye madaraka lazima upate viwanja. Na sasa watendaji wale mlikuwa mnawaajiri nyinyi, kwa hiyo mkiwatisha kidogo wanabadilisha, wanabadilisha, wanawauzia. Sasa hamtawatisha tena. Mheshimiwa Rais ameondoa hicho kichaka, wamekuja kwangu, maana mlikuwa mnawatisha mtawafukuza wasipotekeleza matakwa yenu. Mheshimiwa Rais amewahamisha huko, Amewaleta kwangu. Kwa hiyo nataka niwaonye watumishi wote wa serikali. Sasa hakuna kwa kujificha, kitendawili kimeteguliwa, lazima watekeleze majukumu yao kwa mujibu wa sheria na hakuna vitisho. Mtu yoyote sasa atakayekosea huko hatajificha kwamba nililazimishwa na kamati ya mipango miji. Ni lwake, atakufa na lwake, na hahamishwi mtu, atafia hapo hapo.
Waheshimiwa wabunge, kutokana na utendaji mzuri wa waziri, naibu waziri na timu yake, hakuna chama chochote kimeleta kuzuia mshahara wa waziri. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakupongeza kabla hata hujamaliza bajeti yako.